Namshukuru Mungu pia asubuhi ya leo amenipa uhai, amenipa nguvu, amenisababisha kusimama hapa, sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu, sio kwa mamlaka yangu, sio kwa fedha zangu, lakini ni kwa sababu yake. Kwa hivyo nina sababu ya kusimama kwa ujasiri na kusema ni yeye tu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kabla sijaleta neno la Bwana, napenda kumshukuru Mungu jinsi pastor amesema, kwa sababu ya kanisa na kazi nzuri tunayofanya, wale ambaye Mungu anawatumia hata kusawazisha kutoa matoleo mazuri. Mungu awabariki sana. Inawezekana sikujui ni nani, lakini Mungu anakujua. Nawashukuru hata wale ambao wanatoa kwa njia ya mtandao, vijana wetu wale wako nje. Nawashukuru sana, nashukuru Mungu sana sana kwa sababu yao, maana wanatuma fedha nyingi tu kwenye mtandao ambazo zinasababisha kanisa letu kufanya vizuri sana kwenye wilaya na hata kwenye mkoa. Ninawashukuru sana wale ambao wako nje, wale ambao wanafanya kazi, wale ambao wengine ni wanafunzi lakini wanajinyima na wanatoa hata sehemu ya 10 kwa sababu ya kujua kwamba ni Mungu ambaye anasababisha hata hao kupata fedha na hata kupata uhai. Kwa hivyo nina sababu ya kuwashukuru sana. Ninajua wengine wananitazama kwenye mtandao, maana tuko kwenye mtandao. Mungu awabariki sana wale ambao wanatuma fedha zao kupitia kwa mtandao. Pia niwashukuru, kuna hata wamama ambao wanajituma hapo, wanatoa kwa vichache vile ambao wako navyo, wanamtolea Mungu fungo la 10. Maana huwa Biblia inasema kwamba kama akikubariki kwa vichache, then hata ukiwa na vingi bado utamtolea. Na hata usipomtolea vichache ambao uko navyo, hata Mungu akikubariki na vingi bado hautamtolea. Haleluya. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana hata kwa sababu ya wale ambao mko hapa, wale ambao mnatoa kwa uaminifu. Mungu awabariki sana na kusawazisha, kupanua mipaka yenu na kusababisha muishi maisha ya amani na watoto wenu wafanikiwe, msipungukiwe daima. Wale ambao mmekuwa waaminifu kwa kazi ya Bwana, naomba kwamba, ni ombi langu kwamba Mungu naye tunayemuomba awe mwaminifu juu ya maisha yenu, asiwapungukie milele na milele. Amen. Kwa hivyo Jumapili nilikuwa kwa muda mfupi hapa, alafu baadaye nikaenda kwa kanisa letu la City of Grace pale Masaba, maana tulikuwa tunawawekea watoto wakfu, tulikuwa tunawadedicate watoto katika kanisa hilo, na tuliwaweka watoto wakfu karibu watoto 60. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninajua tuna watoto hapa ambao hatujaweka wakfu. Kuna wale ambao hatujaweka wakfu. Nione kama una mtoto ambaye hajaweka wakfu, hajakuwa dedicated. Hata kama ni mkubwa lakini hajakuwa dedicated, hajaweka wakfu. Maana ni kibibilia kwamba hata Yesu, Yosefu na Mariamu walimpeleka madhabahuni pa Bwana ili awekwe wakfu. Kwa hivyo ni jambo nzuri unapompeana mtoto wako mbele ya madhabahu, mbele ya Bwana, mbele ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo kama uko na mtoto kama huyo, tuangalie ni siku gani, Jumapili moja tuje tuwawekee watoto wetu wakfu. Na baada ya wakfu huwa pia tunapeana cheti cha kuonyesha kwamba huyu mtoto amewekwa wakfu. Amen. Ijumaa pia nilikuwa nafanyiwa sherehe ya kustaafu na department ile nilikuwa nakifanya naye kazi. Walituita tu kwa ghafla. Nilienda na mke wangu pale, maana walinipa tu nafasi ya mtu mmoja kwamba uje na mtu mmoja, maana tulifanyia sherehe hiyo Jova Hotel kule Mabera. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya department ambaye nilikuwa nikifanya naye, Department of Health. Walinifanyia sherehe, madam anaweza kuwa mshahidi kwamba ilikuwa sherehe tu nzuri sana. Amen. Na kumbe ndio nishangaa, kumbe wakati mwingine kuna mambo mazuri unaweza kuwa unatenda na kumbe hujui kwamba unatenda mazuri. Ha? Kwa hivyo tulikuwa na waziri pale, tulikuwa na chief officers, tulikuwa na directors na watu wengi tu. Na walizungumza tu mambo mengi tu mazuri juu yangu. Kumbe nilifanya kazi nzuri pale. Ha?
Haleluya. Bwana asifiwe. Maana nakumbuka director alisema yule ambaye niliachia kazi, mpaka sasa hujafikia kiwango ambacho huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amefika. Hujafikia, pull up your socks. Haleluya. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba Mungu alinipa kibali wakati nikiwa kazini. Mungu alinipa kibali cha ajabu kwa wakubwa wote na kila sehemu nilipokuwa nikitembea. Mungu alinipa neema ya kutosha na kibali cha kutosha. Haleluya. Kwa hivyo ukimtumainia na ukimtegemea Mungu anaweza kukupa kibali hata sehemu ambayo unafanya kazi. Amen. Maana wengine hata nikitaka wengine, na wewe ulikuwa unafanya namna, ulikuwa unafanya jinsi gani, ulikuwa unafanikiwa namna gani, ulikuwa unapata fedha za kufanya kazi namna gani? Hata driver mmoja akaniuliza, driver ambaye anaendesha chief, sikuambia, lakini kuna driver ambaye alikuwa anaendesha chief public health, yule mama alikuwa amekaa pale. Wakati tukitoka huko aliniita akaniambia, "Hey, bwana, nimekumisi sana. Kwani nilikuwa nimefanya nini? Bwana, hata maziwa ulikuwa unanipa. Tangu utoke maziwa sipati. Maziwa. Eh? Maana kipindi hicho nilikuwa na maziwa tu mengi, maana nilikuwa nafanya mambo ya blood transfer. Nilikuwa na soda nyingi, nilikuwa na biscuits nyingi. So mtu akija nilikuwa na wengine nilikuwa napatia, chukua hii box uende utumie nyumbani, utumie na watoto wako. Kwa hivyo Mungu alinipa neema na kibali kikubwa sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba tulienda tukasherehekea pale, na baadaye hata nikapewa ng'ombe. Amen. Ha? Na county secretary pia akatuma bahasha ya shilingi 10,000. Na tukakula chakula kingi sana. Kwa hivyo tulisikia kubarikiwa sana sehemu ile. Kila mtu alikuwa anasema bishop, bishop, bishop. Amen. Kwa hivyo jameni, ni vizuri pia unapofanya kazi, ufanye kazi kwa njia nzuri. Unapofanya kazi, kama Mungu amekuweka sehemu ambayo amekuweka, fanya kwa moyo wako wote. Usiye mtoro wa kazi. Wengine unaenda kazini unatoroka toroka, unataka tu yule ambaye ni supervisor wako kila wakati anakutafuta, anakufuta moto na yeye. Kama ni kufundisha watoto, wafundishe watoto ukijua kwamba pia kuna mtu anafundisha watoto wako. Haleluya. Kama umepewa huduma fulani pia kanisani, fanya ni kama kwamba hutafanya tena wakati mwingine. Maana ni Mungu amekupa nguvu. Kuna njia tu utalipwa. Ndio Wakorinto inasema. Wakorinto, ni Korinto wa kwanza ama ni wa pili 15:58. Kwamba kazi yako haitakuwa tu ya bure. Is it First Corinthians? Huh? Inasemaje? Kitabu cha Wakorinto, mtu aniwekee kitabu cha Wakorinto. Sio hiyo, sio message yangu, lakini niwekee kitabu cha Wakorinto. Ni First Corinthians ama First Corinthians 15:58. Anasema Paulo anawaambia kanisa la Wakorinto, anawaambia kwamba tuangalie, tunaweza soma, kuna iko kwa mtandao pia tunaweza soma, na kama uko na simu pia unaweza soma. Paulo anasema, basi ndugu zangu, Bwana siweke vile nataka ama ime nini? Anasema basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio ya bure katika Bwana. Haleluya. Sio ya bure. Kazi unayoifanya sio ya bure. Haleluya. Bali Mungu amekuweka mpendwa, sio ya bure. Unaweza fikiri ni overseer ama pastor amekuweka kuwa mzee wa kanisa ama kufanya kazi fulani kwenye kanisa. Lakini kazi unayofanya hata kama ni ushering sio ya bure katika Bwana. Haleluya. Kwa hivyo anasema muendelee kutenda siku zote, sio siku moja, amesema siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio ya bure katika Bwana. Bwana anajua na Bwana anawaona. Kwa hivyo nataka nikutie moyo yule ambaye uko hapa, yule ambaye unafanya kazi sehemu fulani, yule ambaye unafanya huduma katika kanisa hili, kwamba Bwana yajua kazi yako. Inawezekana ulipwi, inawezekana hakuna kitu cha kuappreciate, lakini Bwana anajua kazi yako sio ya bure. Kuna njia Bwana atakusababisha kukulipa bila wewe kujua. Haleluya.
Usifikiri kila kitu utalipwa kwa fedha, lakini kuna njia Bwana anakulipa kwa njia yake mwenyewe kwa siri. Atasababisha watoto wako wawe na afya, atasababisha nyumba yako iwe na amani. Kuna mambo mengi Bwana atakutendea. Kwa hivyo kazi yako sio bure. Kwa hivyo nawatia moyo wale ambao mnafanya kazi na shughuli zote kwamba Mungu anajua kazi yenu na Mungu atawatendea. Kwa hivyo ilikuwa jambo nzuri, nilifurahia kuwa pale, nilifurahia sana kucelebrate pamoja na wale ambao walikuwa initially wakubwa wangu. Walitutanguliza kwamba nyinyi hata kwa chakula, mimi na mke wangu, waziri na watu wote walikuwa nyuma yangu. Nyinyi ndio wageni wa heshima, nyinyi ndio mtakula kwanza, nyinyi ndio mtasabu kwanza. Bwana asifiwe. Tukapewa, tukatunukiwa heshima kubwa sana. Amen. Pia nimesema kwamba ushirika ni jambo muhimu. Ushirika ambaye tunatangaziwa, ambaye kila siku tunatangaziwa hapa na wazee na kila mtu na viongozi wale ambaye ni leadership ya ushirika. Mimi nimeamua kwamba kila Jumatano, unless nimeenda mahali mbali, kila Jumatano nitakuwa naingia kwa ofisi hapa saa 7. Kama una neno la kuzungumza pamoja na mimi, kama una neno la ushauri na maombi, na nitakuwa naingia saa 7 hapa mpaka saa ngapi ushirika unaanza? Ikifika saa 9 ninatoka ninaenda kwa ushirika. Haleluya. Na nitakuwa natembea bila kusema, nitakuwa natembea kwa ushirika wote. Pamoja na kwamba niko na ushirika wangu ambaye mara kwa mara nitakuwa pia napitia, lakini pia nitakuwa napata nafasi ya kutembelea ushirika ya wengine, nipate kujua pia nyumba zenu, maana wengine sijawahi fika kwa nyumba zenu. Kwa hivyo itanipatia nafasi ya kutembea nione jinsi ambavyo mnaishi. Mayanga usina bantu abarimba chanu mure. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka kujua kweli kama pia bantu baro tukuhubiriana na barimbo wachanu. Kwa sababu bantu bano baimere imara kwa kazi ya Bwana na hata wamesimamia nyumba zao kwa njia nzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nitakuja kwako. Ha? Kuanzia Jumatano hii nitakuja kwako. Sitasema nitaenda wapi, lakini nitaambia yule ambaye ni kiongozi mahali nitakuwa siku hiyo. Kwa hivyo utanistukia nimekuja kwako. Tubarikiwe pamoja. Maana ninajua kuna na viongozi ningeomba tuwe mstari wa mbele. Maana kuna viongozi hapa ambao hawaendi ushirika. Ninataka tutembee pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuende kwa ushirika. Hata wale ambao tunafanya kazi tuende kwa ushirika. Ama mara huko hamfanyi fellowship? Ha? Every Thursday. Si unafanya kazi ya huko, wewe ni prison officer. Si unaenda kwa ushirika? Ha? Kama mara huko ni pia ni prison officer anaenda kwa ushirika. Kwa nini mwalimu wewe useme huwezi kwenda kwa ushirika? Sasa, ha? Kwa nini hiyo wana hao huwezi pata nafasi uende kwa ushirika? Bwana Yesu asifiwe. Ha? Kiongozi wa kina mama, kwa nini siku hiyo uache cherehani kushona uende kwa ushirika? Ha? Kwa nini huwezi acha shamba siku hiyo? Bwana wewe boda, wakati mwingine unaendesha boda boda. Hizi vitu wakati mwingine utakufa uviache, hata kama ni boda boda ama ni biashara na kadhalika. Kwa hivyo pata nafasi twende kwa ushirika. Amen. Kwa hivyo nitakuwa napata nafasi saa 7 niko hapa, ikifika saa 9 niko kwenye ushirika. Amen. Pia Jumapili baada ya ibada nitakuwa nakaa hapa mpaka saa 10. Haleluya. Tukibarikiwa pamoja. Pia tumesema kwamba almost kila mwezi kama hakutakuwa na interference yoyote, tutakuwa tunakuwa na seminar katika kanisa hili. Na tumesema kwamba tunaanzia na sisi wazee. Wazee ndio tutakuwa na seminar tarehe 27 mwezi huu. Tutakuwa hapa, tutakula hapa chai ya saa 4, tutakula lunch hapa, tutatoka hapa saa 10 tukiwa tumebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu next month tutakuwa na semina ya kufundisha watu kufanya biashara na kilimo na mambo yote na kujisimamia, ili watu waweze kupata riziki, wajue kuimarisha na kufanya biashara yao kwa njia nzuri. Tutakuwa na watu ambao watakuja kutrain watu jinsi ya kujisimamia ili tuwe na mapato. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku tuanzie miaka mingapi ambao wanaweza? 18. 18 kwenda juu. Tutahakikisha kwamba umekula lunch hapa na utafundishwa jinsi ya kufanya biashara, jinsi ya kufanya kilimo, jinsi ya kufanya mambo yote wholesome mtu kwa ujumla, ili tuweze kuimarika njia zote jamani, ama namna gani? Pamoja na kiroho, pamoja na kwamba tuna mambo ya kiroho. Bwana mbona nanyo turenge mbe kiroho ni vizuri zaidi. Lakini mbo muntu na nyonku kuliare hata labda wakati mwingine anauza mambo yake, labda chang'aa yake, labda anafanya nini yake. Sasa mbi umurusiri hara umurentero motorano tomotebiri mbiga hano hasano na haiya ya kipioka akora pamoja na hilo ulikuwa unafanya, sasa unaweza badilisha ufanye kazi hii. Si ni vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Maana tunataka pia tusomeshe watoto wetu kwa njia nzuri. Kwa hivyo tunataka tuangalie mtu, na siku nyingine pia tutaleta hata watu wa afya watufundishe jinsi ya kuishi maisha mazuri, hata lisa bora. Unajua kuna watu hawajui lisa bora hapa. Bantu batamanya hata koragera hano, hata batamanya kusemia mbyakora ke barare. Ah? Hallelujah. Bantu bano hata bamwe batamanya lisa bora bila iko. Hawajui balance diet. Wangu itagera bari ga balance diet igahanora be ni nyama. Nubu kimega hiyo balance diet. Hallelujah. Tubamanyi gichinyi chino chama tu ni chinchi yako kira ati nyamera. Tubamanyi go matere kono numuya zaidi. No kuboni tengo hancha lakini numuya sana. Ha? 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 Mukungu ano no kumaha kukunjo sana na bande baraka hara. Lakini uniana nasha wao ndanyoka manya gukora irisebo rero lakini uriheke buya. Ibisebo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na mambo kama haya, na pia tutaenda semina, vijana pia tutawatrain na wamama hivyo hivyo, ili kila mtu aweze kubarikiwa kwa njia yake. Hata kuna grupu ya vijana hii ya kina Yusuf sasa. Najua hawa wanatakana wao wameoa ama wanatakana kuwa wanajitayarisha kuoa. Haleluya. Ni lazima sasa pia kina Samia watu wawaeleze jinsi ya kuishi, tuanze kuwatayarisha. Ha? Bwana asifiwe. Unajua utajua jinsi pia ya kuishi na mwanamke, si ndio? Murabani kane mewani benu kuswara, utafundishwa. Tumpigie Bwana makofi. Baraka kama namna gani bwana? Ni lazima zaidi ya mewani bwana, nijue kwamba mwanamke hata kula mewani. Ha? Ha? Pia hata hao binti wajue kwamba sio kukaa tu, lazima wapanue mawazo. Patune pamanya kutunichimbilia. Ili watu wote wasaidiane, si ndio? Kina Bogomba yuko wapi? Si nimeona? Bogomba ameenda wapi? Ametoroka? Ha? No, anatakana pia anakaa, anaenda kufanya nini na leo sio siku ya kazi. Amen. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Hii ilikuwa tu by the way, lakini nilikuwa nataka tu ni mambo haya ni mazuri jamani. Watu wote tuangaliane, tutonge kwa tunatiga bande hatusi. Na kwanza kuna mtu alinitumia kwa mtandao juzi, nilikuwa nimesahau. Akaniambia kanisa lenu linafanya vizuri sana kwa mtandao, iko safi kabisa, mambo ni mazuri kabisa, lakini mpunguze Kikuria, maana wale watu ambao wanatazama pale sio Wakuria wote. Amen. Kwa hivyo ukija hapa jua kwamba kuna watu wengi tu wanatutazama kwa mtandao, tuna wafuasi wengi sana kwa mtandao. Kwa hivyo jaribu kutumia, na in future tutaanza kutrain watu interpreters. Hallelujah. Kina mwalimu Nyanko pale asikae, anatakana awe trained, awe interpreter. Ha? Ili tukileta mtu anazungumza Kizungu tuwe na mtu ambaye anabadilisha kwenye Kikuria ama Kiswahili. Amen. Kwa hivyo tuwe na interpreters wa kusaidia kanisa. Hiyo ni sehemu kubwa, ili watu wetu wote wale ambao kwenye mitandao na kila mahali waweze kusikiza, kubarikiwa kwa njia nzuri jinsi tunavyobarikiwa hapa.
Niombe tusome kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Tuone Paulo anazungumza mambo gani haya. Ile nini imefanya nini? Ha? Imekataa? Haleluya. Kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari ule wa 6. Kama kuna mtu anaweza nisomea, anaweza soma. Kama kuna mtu ambaye ana mic anaweza soma ili tuweze kubarikiwa pamoja. Mpatie kipaza sauti.
Tasoma kwa jina la Yesu. Neno linasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha
Anasema kwa sababu hiyo ninakukumbusha
uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako
uchochee gharama ya Mungu iliyo ndani yako
kwa kuwekewa mikono yangu.
kwa
Kwa kuwekewa mikono yangu.
kukuwekea mikono yangu.
7. Maana Mungu hakukupa. 7 inasema maana Mungu hakukupa roho ya uoga,
Mungu hajakupatia mpendwa roho ya uoga.
bali nguvu na upendo ya, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi.
Ha? Mungu amekupatia mambo hayo yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua Paulo amekuza Timotheo kama jinsi unapokuza mtoto wako mdogo. Alimpenda Timotheo sana. Kwa hivyo anamwambia mambo haya, anazungumza na Timotheo juu ya kuchochea karama. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu ametupatia kila mtu karama. Amekupatia karama. Na anamwambia Timotheo kwamba kwa sababu hiyo na kukumbusha, anamkumbusha jinsi ninavyokukumbusha hata mchana wa leo. Ujichochee karama ya Mungu. Mungu amekupatia karama mzee, Mungu amekupatia karama kijana, Mungu amekupatia karama mama, na hata mtoto mdogo ambaye yuko hapa. Mungu kila mmoja amepatiwa karama sawa sawa na mapenzi yake iliyo ndani yako, na ameiweka ndani yako. Hajaiweka kwangu, hajaiweka kwa pastor, hajaiweka kwa mtu mama wa kanisa, hajaiweka kwa mtu mwingine kiongozi wa vijana. Amesema hiyo karama ameiweka ndani yako. Haleluya. Ameiweka iliyo ndani yako kuwekwa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kila tumepewa karama. Na karama ambayo tumepewa na Mungu, karama ambayo Mungu amekupa, ni lazima uichochee. Usipoichochea, Biblia inasema hiyo karama itakufa. Usipochochea karama ambayo imewekwa ndani yako, karama ya utumishi ambayo imewekwa ndani yako, ukiibeba tu kwa sababu Mungu ameiweka ndani yako, uachilie hivyo, Biblia inasema it shall grow, itakuwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata moto, unapoasha moto, usipoendelea kuchochea kuni, usipoendelea kuchochea kuni hapa na pale, sio moto utazimika. So hivyo hivyo mpendwa, karama ambaye Bwana ameweka ndani yako, karama ambaye Bwana ameweka ndani yangu, nisipoichochea, then hiyo karama itakufa. Haleluya. Kwa hivyo anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo mwana ambaye ni mtoto ambaye amelea kiroho, kwamba chochea gharama Timotheo, endelea kufanya kazi, endelea kuchochea gharama ambayo imewekwa ndani yako ili hiyo karama isikufe. Wapendwa, tumepewa karama nyingi tu, lakini tumesababisha na tumeziacha hizo karama kupoa. Mungu ametubariki kwa njia nyingi tu, ametupatia karama nyingi tu. Wengine amewapatia vipawa tu mbalimbali. Wengine amewasababisha mtumika, amewapatia vipawa fulani ili uweze kutumika katika sehemu fulani. Lakini wengi tumeacha tu, imekufa. Ya yego imekuwa ile kitabu cha Revelation, Ufunuo wa Yohana amesema ilikuwa haiko moto wala haiko baridi. Imekuwa tu katikati hapo. Wazungu wanaita lukewarm. Hallelujah. Yaani mwenye kuhikire hata katika Ukristo, katika hii safari ya Ukristo, mtu aliokoka, Mungu akaweka kitu ndani yake, ihira igwa ikara igwa ikara igwa ikara igwa ikara igwa bona arua Arwa bona bo muntu amo muntu idini. Abiri korobese bona. Haleluya. Wakaembe imengu igo gateme hase. Bwana asifiwe. Wakaembe imengu gasoki gikube. Imengu yunku bagiriri korobese bona hayo. Mungu yunku yokokoro, yani hiyo kiazi hata kikiuma haki huwa ni hakijaiva. Kana iganki nini inasababisha ile viazi ziive? Huwa ni sababu gani ukora ba genga kwa? Ah? Unaweka kuni wakati mwingine kidogo, alafu wakati mwingine unasahau, unatembea, unatembea, morogora gurigurima. Tena unarudi, unakuja unaweka kidogo, tena unazunguka zunguka, unaenda kufanya shughuli zako, ukirudi tena haukuacha mtu, haukuambia mtu kwamba aendelee kuchochea, ukirudi tena moto umezima. Haleluya. Mwishowe hiyo kiazi haitakufaidi. Bwana asifiwe. Maana hakijaiva vile ambavyo inavyotakikana. Hivyo hivyo Wakristo wengi saizi, Wakristo wengi wa sasa tuko katika hali hiyo. Watu wamekuja kanisani wamekaa. Wamekuwa tu lukewarm. Wamekuwa watu wa starehe tu. Haleluya. Interestingly, unajua kitu cha ajabu, kila mtu anajua mahali anakaa. Kila mtu anajua kiti chake. So tumezoea tu, imekuwa mazoea, unakuja tu unakaa, unajua tu hii ibada itaanza namna hii, tutaanza na praise and worship, watoto watakuja watu entertain. Hata sio kumwabudu Mungu, ni entertainment. Watakuja watoto watu entertain, na tutakuja tupate kwaya, tutaimbiwa, and then itakuwa neno, then tutakuwa tunatoa sadaka, tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ni lazima tuchochee karama ambaye Mungu ameweka ndani yetu. Wazee wa kanisa ni lazima tuchochee karama. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana kwa wazee wa kanisa hao najua ndio tunataka tupate wachungaji. Si ndio? Si hapa ndio tunataka tupate wachungaji tuinue kutoka hapa. Lakini kama umekaa umefikia mahali umekwama umestarehe. Haumtafuti ile pastor alikuwa anasema kumtafuta Mungu. Haumuiti Mungu. Umekuja umekaa tu starehe. Ni wakati tu tunaangalia, je, utatoka kwenye kiwango ambacho uko kweli? Haleluya. Utajua kumuomba Mungu kweli? Bwana ameweka karama ndani ya kila mmoja. Lakini karama zimekufa. Wengine walikuwa waimbaji wazuri wa praise and worship. Wengine walikuwa waimbaji wazuri kwenye kwaya. Wengine walikuwa wanafanya huduma nzuri kwenye mahali Mungu amekuweka. Lakini umefika mahali hiyo huduma imepoa. Paulo anatuambia tuchochee karama mara nyingine tena. Haleluya. Anamwambia Timotheo kwamba Timotheo, maana aliona ni kama kwamba Timotheo ilifika wakati pia akatosheka jinsi ambavyo mimi na wewe tumetosheka. Akasema chochea karama ambaye Bwana ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Juzi tukiwa kwenye mkutano wa convention, yule sijui alikuwa Muhindi kutoka Singapore, akasema sio lazima kwamba ni kila lazima ni mchungaji atatembelea wagonjwa na kuwaombea. Akasema kuna watu ambao wana karama hata ya uponyaji katikati yetu hapa. Haleluya. Mungu inawezekana amekuinua kwa karama ya uponyaji. Unaweza wekea mtu mkono na apate uponyaji. Chochea hiyo karama niweze kuitumia kwa njia nzuri. Mungu amekupatia karama ya kufundisha. Kuna wengine ambaye Mungu amepatia karama nzuri tu ya kufundisha neno la Bwana ili watu wabarikiwe. Lakini umekaa na hiyo karama. Nataka nikwambie leo kwamba Bwana anasema chochea hiyo karama, kama ni ya kufundisha, fundisha watu, fundisha neno la Bwana. Wengine wamepatiwa karama ya uinjilisti. Haleluya. Kama Bwana amekusababisha na kukupatia karama ya uinjilisti, tumia hiyo nafasi mpendo kufanya uinjilisti. Walete wengi wamjue Mungu. Hivi karibuni tutakuwa na training ya wainjilisti. Kuna mdhamini mmoja amekuja, pastor walikuwa kwenye mkutano juzi.
Itaanza January tu. Tutachukua tu watu wachache wataenda kwa hiyo training. Utakuwa ulipi, utakuwa unaenda tu, nafikiri itakuwa siku moja mbili, unaenda unarudi tena, mwezi mwingine unaenda unarudi. Utakuwa unalipiwa hiyo gharama, utakuwa unalipiwa transport na chakula unakula huko, na baadaye utapata certificate. Tuchochee karama ya uinjilisti, tuchochee karama ya unabii, tuchochee karama mbalimbali ambayo Bwana ya Roho Mtakatifu ambayo Bwana ameweka katikati hapa. Haleluya. Ni kwa nini ni muhimu kuchochea karama? Ni kwa sababu karama isipochochewa then itakufa. Karama isipochochewa, mwishowe hiyo karama itakufa. Hata kama ulikuwa mwimbaji mzuri, si kuna waimbaji ambao mnayasikia sasa kwa majina tu. Kuna wale ambao walikuwa na waimbaji wazuri tu ambao Mungu alikuwa amebariki. Pano to manyere hano. Kuna wengine ambao tulijua hapa kitambo tu, tulijua kwamba fulani alikuwa mwimbaji mzuri, lakini sasa hizi ni jina tu tunajua. Hiyo karama iliisha kabisa. Na wakati mwingine neema inakuja mara moja alafu inakuja inaisha. Kuna watu ambao walikuwa wanatoa neno la Mungu, wanahubiri vizuri kabisa, lakini sasa ukiwaona wako mbali. Haleluya. Walikuwa tu wahubiri wazuri, lakini sasa ukiwaona wamekuwa tu watu wa kawaida, hata neno hakuna, lilitoka kitambo. Neno liliwaacha kitambo. Hiyo jambo hata inanikumbusha wakati mwingine kuna pastor yule kijana alitoka Rongabi, baba yako ni nani? Pastor John. Kuna ujumbe mmoja alihubiri wakati mwingine kitambo tu, tukiwa Rongabi, kulikuwa na mkutano pale Rongabi. Sijui ilikuwa mkutano wa nini, lakini akatupatia mfano moja wa kwamba mwizi unaweza funga mbuzi, jinsi wakati mwingine tunafunga siku hizi watu, kila mtu anafunga mbuzi, wanafunga ng'ombe. Alafu siku moja mwizi akaja, mtu amefunga tu mbuzi mahali mbali. Mwizi akaja akachukua, akakata kichwa cha mbuzi, akachukua ile sehemu nyingine nyama zote, akaacha kichwa, na kichwa akachukua kijiti akachonga, akaweka ile kichwa ya mbuzi hapo. Sasa yule mwenye mbuzi akiangalia tu anaona mbuzi anachunga pale. Na kumbe mbuzi alienda kitambo, amebaki kichwa ndio naona unachungulia unasema kichwa, kumbe mbuzi yangu iko. Haleluya. Na hivyo tumekuwa hivyo pia watu wa Mungu. Tuko mbali sana na neno la Mungu. Vichwa tu ndio viko kanisani. Mawazo yetu yalitoka kitambo. Roho wa Mungu alitoka kitambo katikati yetu. Sisi tumebaki tu watu wa dini, ni vichwa tu tunaona kanisani. Ulikuwa mwimbaji lakini sasa uko mbali, ukija tu hapa kuimba hata hakuna upako, ni mambo tu na kulimbo chana tu kwa maana mangana kao kukamba hana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho wa Bwana alitoka kitambo. Najua wakati mwingine tunakuja kanisani unapata mtu amekaa tu, unaona tu ni kama mko pamoja. Lakini huyu mtu wakati mwingine mawazo yake hayako hapo katikati yenu. Wakati wengine wanafikiria shida zao nyumbani. Wengine wanafikiria jinsi watapata fedha, maana kama leo ni siku ya Jumapili, Mabera kuna soko, unafikiria ni saa ngapi utakimbia ununue kama ni omena ulete kwenye nini yako. Wengine vijana saa hizi, wengine vijana wameingiliwa na mambo tu ya wasichana sana. Ha? Kwenye mitandao tu hata akai atulie. Kila wakati tu ni chatting, hata kanisani tu ni chatting. Wameingiliwa sana. Wanga witegere nkaga, unajua huyu msichana wakati mwingine ambaye wakati mwingine inawezekana mna chat na unaweka roho yako sana ndani yake. Unajua anaweza kukudisappoint siku moja kuacha. Na unajua unaweza jinyonga. So take a lot of precaution. Hallelujah. Take a lot of precaution. Especially youth, as you deal with boys and girls. Take a lot of precaution. You can get disappointed. Unaweza kuwa disappointed to nini kwamba unaweza jinyonga. Usiweke mawazo yako 100% kwa mtu. Weka mawazo yako kwa Mungu. Yeye atafungua njia, atasababisha mambo ya vile unavyotaka. Lakini ukiweka mawazo yako kwa mtu, Biblia inasema mtegemeaye binadamu amefanyia nini? Amelaaniwa. Heri yule ambaye anamtegemea Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tusipochochea karama zetu zitapoa na zitapotea. Maana wakati mwingine katika safari hii ya mbinguni kuna changamoto, kuna challenges nyingi katika maisha yetu. Kuna vitu ambavyo vinatusababisha hata tuogope kufanya jinsi ambavyo inavyotakikana ndani ya nyumba ya Mungu. Najua kuna wengine tunaogopa, nikicheza huko watu, lakini hawa watu watanionaje? Ha? Watu wataniona, ha? Unaanza kuangalia watu, unakuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Wakati mwingine tunapata pia upinzani, shetani pia halali, shetani kila wakati pia anapinga. Ha? Shetani hataki kuona kitu kizuri. Shetani hataki kuona tukiinuliwa. Shetani hataki kuona unapiga hatua. Shetani hataki kuona unapata kazi. Shetani hataki kuona watoto wako wanasoma. Kila wakati kuna opposition, kuna upinzani. Haleluya. So ni vizuri wakati mwingine kuchochea basi karama za neno la Bwana, neno la Bwana ulichochee. Maana Biblia inasema resist the devil and the devil shall flee. Mpinge shetani naye atawatoroka. Na shetani unampinga kwa neno la Mungu. Shetani umpingi kwa nguvu zako. Shetani umpingi kwa mawazo yako. Lakini shetani unampinga kwa neno la Mungu. Na Biblia inasema utakapompinga katika kitabu cha Yakobo, anasema umpinge shetani naye atafanya nini? Atatoroka. Haleluya. Ili akitoroka utapata nafasi ya kuendelea, utapata nafasi ya kukimbia, utapata nafasi tena ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. So Paulo akamwambia Timotheo usiogope, kwenye kitabu hiyo, kwenye mstari wa 7 akasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Anamwambia Timotheo, maana aliona ni kama kwamba kulikuwa na uoga pia katika maisha ya Timotheo ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu. Akasema Bwana Mungu hajatupatia roho ya uoga, bali yeye ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana makofi. Kwa hivyo ni lazima tukatae mambo ya shetani. Mwambie shetani usizuie kipawa ambaye Mungu amenipa. Haleluya. Simama imara na kusema shetani imetosha, usizuie kipawa ambaye Bwana amenipa ili niweze kukufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. So ni jinsi gani tutachochea hivyo vipawa ambaye Bwana ametupa? Njia ambazo zitatusaidia tuweze kuchochea vipawa ambaye Bwana ametupa. Njia moja ya kuchochea vipawa ni kupitia kwa njia ya maombi. Ninawashukuru sana wale intercessors wetu, wale ambao wanakuja kwa maombi. Haleluya. Kuja kwa maombi ni njia ya kuchochea vipawa. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Yohana na Petro. Walifanya nini? Tusome kwenye kitabu hicho, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 31. Njia ya kuchochea, njia ambayo inaweza kutusaidia ili tuweze kuchochea vipawa. Inasema hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Inasema hata baada, Biblia inasema hata baada walipokwisha kumuomba Mungu. Baada ya kuisha kumuomba Mungu, Biblia inasema wakapata kibali. Walikuwa wakichochea karama. Biblia inasema mahali pale walipokusanyika pakatikiswa. Pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Baada ya kuomba unapata nguvu. So ukitaka kuchochea kipawa ni lazima maombi kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema Paulo na Sila walipoomba gerezani, si ndio?
Walipoomba gerezani, milango ya gereza ilifanyika nini? Ndugu yetu anaweza kuambia jinsi milango ya gereza iko. Milango ya gereza tegento kama marango ono. Imetengenezwa vizuri, imetengenezwa kwa chuma na sio hata mlango mmoja. Kupita hii mpaka hii, upite hii mpaka ile, upite hii mpaka ile. Ni milango ambayo imetengenezwa kwa ustadi mkubwa sana. Lakini Biblia inasema pamoja na kwamba milango ya gereza imetengenezwa, hata labda hii ya siku hizi afadhali ile ya kitambo. Enda sehemu kama kwa mfano wale wajenzi ambao walikuwa wanajenga sehemu kama Fort Jesus huko Mombasa. Ni sehemu ambayo sio kama nyumba kama hii. Ni wangapi wamefika Fort Jesus? Five. Kana me motama rika banyu motara pia mama heke baraka na manakere. Hebu nione kwa mikono wale wamefika huko. Hata mwalimu yangu hajawahi fika huko. Bwana, unajua hii ndio inafanya wazungu wakati mwingine wanatushinda. Mzungu yeye anaweza fanya savings kidogo tu kwa ile kama ni salary yake ama ni kwa mapato yake kidogo kidogo tu kila mwezi, labda anaweza sema ni save shilingi 500. Hivyo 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 hivyo, baada ya mwaka unaona huyu mzungu anakuja Kenya hapo, nafikiri ni mtu tajiri sana, lakini ni ile saving amefanya. Anakuja tu kuona wanyama, anakuja kuona sehemu kina Fort Jesus, anakuja kutembea kwenye mahoteli zetu nzuri. Na sisi tumekaa hapa, hata Fort Jesus vile tulisoma kwa history ya Vasco da Gama, hivyo hivyo ndio tunaikumbuka mpaka saa hizi. Mzee Charlie, hizi vitu ni zetu, pata nafasi utembee pale upanue mawazo. Ha? Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema kwamba Paulo na Sila wakaomba, walipoomba, kuna wimbo ulikuwa naimba, Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Amen. Amen. Pigie Bwana makofi. So kuna nguvu. Hawa Yohana na Petro walipoomba, Biblia inasema walipokwisha tu kuomba hivi, kumuomba, inasema walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikisika. Pakawa na mtikisiko mkubwa, kukawa na mtetemeko mkubwa, wote wakajaa, watu waliokusanyika waliokuwa wamejaa pale, likajaa Roho Mtakatifu. Na baada ya kujaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakanena neno la Mungu kwa ujasiri sana. Haleluya. Kwa hivyo sio tu bure hivi. Sio kunena, utanena neno la Mungu kwa ujasiri kama tumtafuti Mungu jinsi Pastor amesema. Na kumtafuta Mungu ni kwa njia gani? Communication kati yetu na Mungu ni njia gani? Maana sio hatutamuona uso kwa uso. Tutaonana naye kwa communication, kucommunicate kupitia kwa maombi. Kwa hivyo tuwapongeze jameni wale ambao wanakuja kwa intercession hapa. Tuwapongeze tu. Naomba tu mpongeze kwa maombi wale ambao wanakuja. Hallelujah. Maana najua akiomba hapa nguvu hushuka na mambo ambayo wakati mwingine tunaona hapa ni kwa sababu ya maombi yale ambayo wanafanya. Hallelujah. Uzima ambaye tuko nao hapa, wanatuombea hapa bila sisi wakati tumelala wanaendelea kutuombea hapa. Wanaleta amani, wanaleta usalama hata kwenye eneo hili. Maana wanateka eneo hili lote, tunakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni njia ya kuchochea karama ambayo Bwana ameweka ndani yako. Njia nyingine ni kulisoma neno la Bwana. Ukitaka kuchochea karama ambayo Bwana ameweka ndani yako, ni lazima usome neno la Bwana. Amos, nimesemaje? Nimesema ni lazima usome neno. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Ni lazima usome neno la Bwana. Ikiwa utaichochea karama ambayo Bwana ameweka ndani yako, ni lazima ufanye nini? Usome neno la Bwana. Sio mtandao tu, lakini usome neno la Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ni la pili.
Kwanza nimesema maombi, pili soma neno la Bwana. Na unasoma na unakariri. Unasoma na unakariri. Ni wangapi wana mahali pa kukariri hapa, pa kuandika hapa? Nione. Ambayo unaweza kariri uandike. Maana wakati mwingine unaweza pia pata nafasi ya kufundisha, si ndio? So tuwe tunakuja na mahali abarimu mukwigihara kwa maniga monto aya mwanafunzi nguchara aikara tu bucho ego mwalimu. Mwalimu nyango mokora skuli hara. Yeah. Tibuya bene karamu ne gatabo. Egara ana jot to note, si ndio? Ile ambayo ni muhimu anaandika chini. Ha? So hivyo hivyo kwenye makanisa yetu lazima tuwe watu wa kusikia neno na kupata sehemu ya kuandika ili tuweze pia na sisi, maana sisi pia tutawafundisha pia wengine, maana tunafundishana wote. Haleluya. Hakuna mwenye amekamilika hapa. Hakuna mtu ambaye amelisoma neno amelimaliza. Hakuna mtu ambaye amesoma Biblia amesema mimi niko sawa na Biblia. Hata wale ambao ni wasomi zaidi ni lazima wanatamani kila wakati kusoma na kuendelea. Haleluya. Ndipo naona hata watu wakati mwingine pamoja na kusoma, pamoja na Roho Mtakatifu, pia wakati mwingine unaenda training ya theolojia, si ndio? Ili iweze kupanua mawazo, si ndio? So ni vizuri tujifunze kusoma na kuandika. Tulisoma neno la Bwana na kulijua zaidi. Maana Biblia inasema Yesu alimshinda kwa na alishinda shetani kwa nini? Alimshinda tu kwa maneno ama alishinda kwa neno?
Kwa neno la ushuhuda.
Kwa hivyo kama yeye alishinda shetani kwa neno, inakupasa mimi na wewe pia tusome neno ili tuweze kumshinda. Maana shetani ana njia nyingi, ana tricks nyingi, anakuzunguka, anaenda upande huu. Lakini Yesu akamshinda shetani kwa neno la Mungu. Haleluya. Kwa hivyo tukitaka kanisa la County Victory Centre la Nyanchabo la ushindi, kumshinda shetani, kuchochea karama ambayo Bwana ameweka ndani yetu, then itamaanisha itabidi tusome neno la Mungu na tulijue, ili shetani anapokuja, anapotuzunguka, tujue jinsi ya kujitetea. Jambo lingine la tatu, ushirika. Haleluya. Ikiwa tutachochea karama, ikiwa kanisa itakuwa kanisa ambayo imekuwa, tutakutana kwenye ushirika. Haleluya. Tutawahi kwenye ushirika. Tutakuja kwa saa inaye, tutakuja hata kanisani mapema. Leo nimeamka asubuhi wakati nataka kuja, nilikuwa nimejitayarisha mimi nije kanisani. Napata madam na hao wana watch, wanaangalia hivi screen, wanaangalia screen. Sasa mimi sikujua, nikauliza, nikaona ni kama ni praise and worship naimba. Ilikuwa saa ngapi ile? Ilikuwa saa 2:30. Naona ni kama praise and worship wanaimba. Mimi naona tu ni watu wa kawaida. Wananiambia ona nani yuko pale. Najua ilikuwa live. Yule ni Juliet, Juliet yuko pale anaimba pale, ndio ako mbele pale anaimba. Na yule mwingine ni Dave. Saa 2:30 hao wako live kanisani wanaimba, wako kwa praise and worship. Hallelujah. Baraka, wewe mko pale kanisa la Gikomba. Huwa mnaenda praise and worship, mnaenda saa ngapi? Ah? Saa 2 mko kanisani. Mumeanza kazi vizuri kabisa. Ah? Service imeanza kabisa. Lakini hapa kwetu saa mbili hiyo, saa 2:30 ama saa 3, saa 3:30 praise and worship imeanza. Ingine hapa ndio naona mwingine na uniform anatoka pale anakuja kutafuta mic hapa mbele. Unaona anang'ang'ana naye hapa. Bwana asifiwe. Service imeanza kabisa. Ndio Eric pale. Eric ako wapi? Ameenda wapi? Eh? Eric yuko wapi?
Eric pale ndiye anakuja ana switch hii, mara hii mic haijashika vizuri, hiki chombo hakijakuwa vizuri, mara zimezima, mara nini. Yaani service inaandaliwa mapema. Hallelujah. Wale ambao ni praise and worship wanakuja mapema, wanakuja kuliombea pia kanisa mapema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wako organize mapema, wako jukwani, wametest mics, wamesikia mics zinafanya vizuri, kila kitu is in order. Tukija tu sasa ni kubarikiwa tu. Ha? Roho Mtakatifu tu anaingia katikati yetu, tunaendelea kumuona Mungu akitenda mambo makubwa. Hallelujah. Kuchochea karama ambaye Bwana ameweka ndani yako. Bwana ameweka ndani yako kuwa mwimbaji wa kumtukuza na kumwa, na hiyo ndio sehemu ambayo itakuwa imebakia tu. Kwa hiyo huko mbinguni si hiyo tu itakuwa inafanyika. So kama ni hiyo basi we practice vizuri mapema. Hallelujah. So nazungumza juu ya fellowship. Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 27:17 inasema nini? Kuchochea na kufundisha jinsi ya kuchochea gharama. Sasa how to stir up the gifts. Inasemaje kitabu cha Methali 27:17? 27:17 Methali inasemaje? Tunajifunza wapendwa. Usifikirie kwamba nimekulenga, hapana. Nataka tu kujifunza. Si wakati mwingine mwalimu hufanya vitu kupitia kwa an example. Sio kwamba anakuchukia, hapana. Ha? Ni kusema sana tu tunajifunza, maana tunapeana an example kwa sababu siwezi kupeana example kwa mti. Lazima nipeane an example kwa mtu. Kwa hivyo si Amos, usifikiri na hata mimi niko na mewani bwana, usifikiri. So it is in good faith. Inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu uonavyo uso wa rafiki yake. So ni lazima kwenye mikutano yetu ya fellowship, ya ushirika, hapo ndio tunanoana, hapo ndio tunafundishana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio tunainua karama mbalimbali, ndio tunainua karama za uimbaji kama kuna karama, tunainua karama za intercession, tunainua karama za uchungaji na walimu kwenye fellowship zetu. Maana inawezekana hapa siku ni fupi, hatutafanya mambo hayo yote, lakini kwenye ushirika, nimeenda kwenye ushirika hapa, nimepata nafasi kutembea kwenye ushirika, kushiriki kwenye ushirika, nikapata kuna waimbaji hapo wazuri tu. Haleluya. Pano matako wale ambaye kanisani hapa labda mjawahi kuwaona, lakini nime na experience kwamba kuna waimbaji wazuri hapa. Hata Mama Idi huyu ukimpatia tu mic hapa atawaimbia mpaka mshangae. Amen. Kuna yule mama anaitwa huyu anatoka siku hizi anaishi Rongami, anaitwa mama, alikuwa anaitwa nani? Mama Ezra yuko wapi? Yule mama anaimba vizuri sana, nimepata nafasi ya kukaa pamoja kwa ushirika pamoja. Anaimba vizuri sana. Na hapa katikati pia tuna wengi ambao ni waimbaji. Mungu amekupa karama ya uimbaji, itumie vizuri nayo uichochee hata kwenye ushirika pale. Mungu amekupa kipao cha kufundisha, itumie kwenye ushirika pale kwa njia nzuri, inue watu pale. Mungu amekupatia kila vipao mbalimbali, hata vya kucheza vyombo. Tunataka tuinue watu wengi tu, na ni kupitia kwenye ushirika, tukitiana moyo. Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo Mungu aonavyo uso wa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumpigie Bwana makofi wapendwa. Tumepewa huduma mbalimbali na tuitumie, tuifanye ikue. Zile huduma ambayo Bwana ameweka katikati yetu, naomba kwamba tuweze kuzitumia kwa njia nzuri, ili ziweze kukua. Na vipawa vingine vinainuliwa kupitia kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu ambaye Bwana amepaka mafuta, na kwa njia hiyo Bwana anatuinua na tutafanya kazi ya Mungu. Ile mstari ambao ulikuwa mstari wa 7 ule Biblia inazungumzia Timotheo aliambiwa na kwamba asiogope. Maana uoga huua vipawa ambayo Bwana ameweka ndani yetu. Uoga. Ha? Mungu amekupa kipao cha uimbaji, unaogopa. Mungu amekupa kipao cha kuimba hata kwaya, unaogopa. Mungu amekupa kipao cha kufundisha, unaogopa. Ni lazima uchochee hicho kipao, uendelee tu pole pole. Siku ingine Bishop Okinda akaniambia alipoanza hii huduma, usifikiri watu wanaanzia hii huduma tu huko juu kwa mlima huko, hapana.
Unaanzia mahali, unaendelea kuchochea kipawa, Mungu anakusaidia na unaendelea na unaendelea na unakuwa zaidi. Haleluya. Unakuwa zaidi, tunakuwa na watumishi ambao ni zaidi ya sisi ambaye hata mnatuona hapa. Wanainuliwa. Nikawaambia wakati nilikuwa kwa ile sherehe madam, nikamwambia yule ambaye alichukua kwangu, nikamwambia kwamba mumsaidie huyu, mumsaidie, mumkuze vizuri, mumsupport, ili siku moja nije nipate kwamba kazi ambayo niliacha imefanikiwa kuliko wakati nilipokuwa kule. Itakuwa furaha yangu. Haleluya. Lakini unajua kuna wengine ambao ukiachia mwingine kazi ama ukimpatia mwingine ofisi, wakati umetoka unaona vizuri tu, ukienda upate hafanyi vizuri. Hiyo ni roho ya nini? Ya wivu, kinyongo. Ati sasa watu watasema mbona wakati huyo wazee ametoka hapa sasa hii wilaya inafanya vizuri zaidi kuliko wakati alikuwa. Unataka tu labda nikitoka nije nikiangalia kama umefanya vibaya nitafurahi. Hao watu hata wangenirudisha hapo. Mimi ndio kumbe nilikuwa nafanya. Yaani unataka njia ambayo unaweza msabotage ili ionekane kwamba kazi yake ni mbaya. Haleluya. Hata hivyo hivyo hata kwenye huduma unapata wengine, mwingine akisimama hapa kuimba, yeye siku hiyo hajainuliwa, hajakuja, labda hakuja mazoezi, hajaimba. Amekaa huko sasa anacheka, anashika tu wengine. Ona vile anaimba. Ile hata sauti haitoki vizuri. Sauti yake hata sio ya kupendeza, hata ona vile hawaendi vizuri na vyombo. Yaani unakuwa tu na wivu tu badala ya kumwombea na kumsupport. Kama ni mtu mzuri baadaye unakuja unamwambia pale ungefanya hivi, na kama wewe ni mtu wa kusikiza pia unasikiza. Pale hii vyombo mbona mlikuwa mnapitana, next time yani mmekaa sasa kwenye kikao chenu. Mbona tungefanya hivi jameni, pale tungefanya ABCD. Ha? Mwingine naye sasa hata ile mahubiri hata sioni kama mimi hata yako nibariki, sikuona kama alihubiri vizuri. Kulikuwa na mhubiri mmoja ambaye sitamtaja, labda pasa namjua. Yeye amekuja tu, wakati amekuja yeye ukimwalika tu kuja atashughulika, atafanya tu, lakini akija tu apate mwingine anahubiri, yeye utaona amekaa tu huko anafanya shughuli zake. Sasa hapa anaongea tu na wengine, anawaita wengine tasha tusumanje siku hana. Yaani anataka, unajua kuna tabia kama hizo ku disrupt the minds ya kitu ambacho kina, ili usisikize vile yule anasema. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika hali ya maisha kuna watu kama hawa. Ha? Mimi ndio nafanya vizuri hapa. Mimi ndio wangeniweka hapa. Mimi ndio support yule ambaye yuko kwa wakati wako pia ikija, ili pia wengine waweze kukusupport. Si ndio? Haleluya. Bwana asifiwe. Tunatiana moyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunasababisha wengine hata kuogopa kufanya huduma kwa sababu ya kuwasemanga. Ukitoka hapo umeenda nje kwa sokoni huko, unaongea juu ya watu wengine, unaongea juu ya kanisa vibaya, unazungumza tu juu ya wachungaji, unazungumza tu juu ya wazee wa kanisa, unazungumza juu ya mama wa kanisa, unazungumza tu juu ya wapendwa watumishi wa Mungu, maana kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu. Tunaanza kuzungumzana tu kwa njia mbaya tukiwa huko nje, wakati tunauza mboga, wakati tuko shambani, wakati hata wengine hata kwa watoto wao wanazungumza watu tu, watumishi wa Mungu tu kwa njia mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So inasababisha wengine hata waogope kufanya huduma. Kwa hivyo nataka Mungu atusaidie tuchochee karama ambayo Bwana ameweka kila mtu. Maana Biblia inasema ameweka karama kwa kila mmoja. Na kila mmoja hapo una sehemu ambayo unaweza fanya vizuri kabisa kwenye kanisa. Haleluya. Kuna sehemu unaweza kuwa pila sehemu fulani. Ha? Inawezekana wote hatutahubiri. Inawezekana wote hatutaimba kwaya. Inawezekana wote hatutaimba praise and worship. Inawezekana wote hatutakuwa ushers. Inawezekana wote hatutakuwa kwenye leadership fulani. Inawezekana wote hatutacheza drum set ama kucheza keyboard. Lakini Bwana ameweka karama fulani ndani yako. Na hiyo karama ambayo Bwana ameweka ndani yako inafaa mpendo uichochee. Kama ni karama ya intercessory, ichochee hiyo karama. Kama ni karama ya uimbaji, uichochee hiyo karama. Kama ni karama ya uhubiri, uichochee hiyo karama. Haleluya. Bwana asifiwe.
Na uondoe, jinsi Paulo alisema, uondoe roho ya uoga. Maana Bwana hakutupatia roho ya uoga, ametupa roho ya ujasiri. Amesema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Alitupatia roho, anasema roho ya nguvu, na pia akatupatia roho ya upendo. Haleluya. Kwa hivyo roho ya upendo ni kwamba tupendane kwenye makanisa, tupendane kwenye nyumba zetu, tupendane kwenye biashara zetu, tupendane kwenye kilimo, tupendane. Haleluya. Usikuwe na wivu ati mwingine mahindi yake imekuwa mazuri kuliko yako. Haleluya. Kuna wengine wanakuwa tu na wivu hiyo. Hata mahindi ukilima shamba liwe nzuri, yeye ana wivu. Anaenda ya kutunahange anakuja kusemeka huko, kuanza kuangalia kava, anaweka ile nini, anatoa ile iwe nini ketoshi kama kurusha. Hii wanarusha kwa barabara. Na kwa Kikuyu wanaita unasumbuka Mkristo mzima, unapata na akili zako mzuri kabisa, umechukua getoho unaenda kuweka kwa barabara. Iko umuntu acha agatambo ka aina kyoka. Hiyo akili yako kweli inafanya kazi vizuri? Kwani wewe unamtumainia nani? Bwana Yesu asifiwe. Ama unachukua ile inaitwa nangani kirigiri, unaenda unapanda kwa shamba ati ya watu wakiona macho waone mtu ati mahindi yako imekuwa sana, sasa watu wataiona vibaya ati waibara mahai wa maisoka pa kakwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunatakana tuwe sharp. Haleluya. Kwani wazungu wana hizo ibituha na ikirigiri? Si ni akili tu, wana hekima na maarifa ambayo Mungu amewapatia. Weka mboleo mpendwa, kama unataka mahindi yako yakue. Usiende kuonea wengine tu wivu. Igagaoteka na hukuweka hata mbolea. Na hata nona masaimbe tukahira mugondo huwezi peleka shambani. Huwa mko watu risika isiko leo yeichorega chabi. Amen. Tumia hiyo kama una pesa za kununua mbolea. Na kama una pesa za kununua mbolea, nunua mbolea, panda mahindi, weka mbolea, fanya top dressing, palilia hata mara mbili. Na kufundisha sasa agriculture, kilimo. Hallelujah. Asifiwe. Kama ni mifugo, fuga vizuri kwa njia nzuri. Hallelujah. Angalia mzee Maisori hapa, acha kufanyia deworming kama inaweza kuwa na minyoo. Tumia hekima nzuri tu. Ha? Kwenye mashamba, kwenye mifugo yetu, si ndio? Hata kama sehemu ni ndogo tu, siku hizi tuko nayo ya kuchunga. Sasa ni lazima tupanue mawazo. Wale wa Kisii wako hapo wanaweza wafundisha, nafikiri wanaweza wapatia training nzuri sana ya jinsi wanafuga mifugo yao wakati plot imekuwa ndogo. Ha? Wewe wakati unachukua ile mahindi, ile off nini za mahindi unatupa, yeye anakatakata, anaweka kwa gunia, inaenda inakauka, anapatia, sijui wanasiaga, sijui mnaisiaga. Ha? Nikaja kuona siku nyingine nikiwa Kianja huko nikifanya kazi, kuna Mkikuyu mmoja alikuwa pale. Sasa anakuja, sisi tumerusha hii samadi, alafu nyasi imekuwa rumuro roba sana, si ndio? Inakuwa sana. Sasa yeye kitu anafanya, anakuja tu kukusaidia. Aja anakuja anakata, halipi bure. Anakutengenezea compound. Anakata, anakata, anafunga kwenye magunia, anapeleka, anaenda anapile, hiyo nini inakauka. Inaitwa, huwa wanaita sijui ni fodder, sijui ni nini wanaita my grand. Ha? Ni he? Sio kwa hiyo majina wale ambao mmefanya agriculture mnajua. Alafu baadaye si unajua wewe wakati mwingine itafika kiangazi hautapata hata nyasi. Lakini yeye amestock nyasi. Alafu yeye si alikuja akakata kwako bure, hukumlipisha. Atakuwa anapatia ng'ombe zake maziwa, wewe utakuwa unanunua maziwa kwake. Na hiyo maziwa ile nyasi ametoa kwako ndiye ameenda amepatia ng'ombe, imetoa maziwa mengi, amekuja kukuuzia tena hiyo maziwa na wewe umempatia nyasi bure. Haleluya. Bwana asifiwe. Si tutajifunza kutoa wakati mwingine mambo ambayo tuko nayo ya ujinga kwa vichwa yetu wakati mwingine. Haleluya. Ile nani anasema huyu Pastor Ng'ang'a. Ha? Ha? Tutajifunza wapendwa kama kanisa ili tuweze kuwa na rasilimali za kutosha.
Kwa ng'ombe zile ambazo tuko nazo, kwa sehemu ambayo ni ndogo ile ambayo tuko nayo, tutatumia hiyo sehemu ndogo. Kama ni shamba ndogo, utatumia hiyo sehemu, utumie kwa hekima na akili hiyo sehemu iweze kusawazisha, upate vitu vya kusomesha hata watoto. Amen. Ama ninasema vibaya? So nikimalizia wapendwa, nimekuja kuambia, sijui imefika saa ngapi, lakini nimekuja, naona inaelekea, nimekuja kuambia mchana wa leo kwamba usiue kipawa ambaye Bwana ameweka ndani yako. Kama kuna kipawa ambaye Bwana alikuwa ameweka ndani yako, tusiwe kama yule alikuwa anaitwa mtumwa mpumbavu kwenye kitabu cha Mathayo 25:25. Kuna mtumwa ambaye alipewa talanta, akaenda akaweka na zikakaa, akarudisha jinsi ambayo alipewa. Haleluya. Kwa hivyo tusiwe kama yule mtumwa mpumbavu. Tujue jinsi ya kutumia talanta ambayo Bwana ameweka ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So nimekuja kukuambia kwamba usiue talanta ambayo Bwana ameweka. Unajua kila mmoja ambaye yuko hapa, unajua ni talanta gani Bwana ameweka ndani yako. Kwa hivyo hiyo talanta ambayo Bwana ameweka ndani yako isawazishe iweze kuzaa, iweze kuinuka, iweze kupanuka kwa njia kuu. Ni kwa sababu itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na pia nikuambie kwamba usilinganishe talanta yako na ya mwingine. Mungu amekubariki na talanta aina fulani. Unaanza kucompare, unaanza kujilinganisha. Mimi ningekuwa kama fulani. Kwa uimbaji ningekuwa kwenye fulani. Mungu amekupatia talanta yako kwa hiyo level, kwa njia hiyo. Natumia hiyo nafasi kuikuza hiyo talanta yako. Uwe zaidi, usioangalie sasa we umepewa kipawa cha uimbaji, naangalia mimi unakuja unakufa moyo, unaangalia ningekuwa kama Rose Muhando, ningekuwa sijui kama nani, Mungu amekupatia tu talanta. Nasema ningekuwa mhubiri kama sijui nani yule, ningekuwa kama, unataka kujilinganisha tu na watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe chochea talanta yako jinsi Mungu amekubariki na hiyo talanta. At that level just tie it up hiyo talanta ambayo Mungu amekupatia. Na yeye mwenyewe anajua, atakuwa anakuongeza kwenye viwango, anakuweka kwenye viwango tofauti. So nimekuja kukuambia kwamba usijilinganishe tu na mwingine. Na pia nimekuja kukuambia kwamba usingojee kwamba ati sasa hali mazingira itakuwa mazuri zaidi ya hayo ambayo uko nayo. Ati labda utapata mazingira ambayo ni mazuri zaidi ya haya ambayo saa hizi uko nayo, ati ndio sasa uchochee talanta yako. Anza kuchochea kwa mazingira ambayo uko nayo sasa. Bwana asifiwe. Katika mazingira ambayo uko nayo. Katika hali hiyo ambayo uko, sehemu hiyo ambayo Mungu amekubariki na kukupatia talanta kwenye kila sehemu ambayo Bwana amekupatia, hiyo ndio sehemu uko na chochea kuanzia hapo, na Mungu atakupitia kwa uwepo na nguvu zake, atasababisha uende zaidi ya hapo ambapo uko. Hallelujah. So don't wait for a perfect condition. Start using what God has given you. Tumia kile Mungu ambacho amekupatia mpendwa. Hallelujah. Kile Mungu amekupatia tumia hicho. Maana huwezi kukaa useme kwamba hautalima kwa sababu huna pesa za kuhire tractor ije kukulimia. Ati mpaka siku ambayo utakaa mpaka upate pesa uende labda kama ni loan. Siku hizi naona wamama ndio wana hiyo sana hii ya inaitwa nini? Wamama naona siku hizi wako kwa hivi ni vyama. Wamama wanaweza pata siku moja wana vyama karibu 10. Akimaliza hiki amekimbia ameingia kwa hiki, akitoka hiki ameingia, unapata wana nyumba karibu 5 ambao wanakutana naye. Wamama wana hekima sana. Hawa wamama wanafanya kazi nzuri. Na hizo nini zinaitwa nini hizo? Vyama hizo zinasababisha sisi tunakula. Ha? Mama yeye akichukua hata kama ni kaloni ya 100,000 ama kama ni 50,000 ama ni 20,000, yeye anajua kusalisha. In fact ndio nasema nilete mtu tena wafundisha zaidi na msalisha zaidi. Hallelujah. Mata kwa hiyo ndogo naona tu anasalisha, anapata, anazungusa hizi, anafanya anabadilisha hii, anafanya anabadilisha hivi. Hata anakuja hata rufu anatuwekea kwa nyumba. Ha? Ni kama anataka kugeuka wawe kama Masai. Unajua Masai wa mama ndio wanajenga. Ha?
Na sisi wazee ni lazima tujifunze kusalisha pia. Wakati mama anasalisha kwenye vikundi vyake pale, usichukue tena uende kumnyang'anya kale kaloni ambayo amechukua. Haleluya. Mama amejitahidi, amefanya, amebadilisha na ameuso mena yake, amebadilisha, amebadilisha, amebadilisha. Mzee unakuja tanturi hayo mbesiringi kama kwa kemwenda nkuringiri. Unaenda na hiyo pesa kabisa. Na huyu mama anahitajika mwisho wa mwezi kurudisha hicho. Maana kuma hande yule mkubwa wao amekuja na pikipiki, naona wamama wanasumbuka na Kenya hano. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Si tuwapigie wamama. Ha? Wanasababisha sisi tunakula. Ha? Maana wengine hatujui kutafuta, wazee ambao tuko hapo, wengine hatujui kutafuta. Lazima tuwe hustlers bwana. Ha? Ndio inakufanya utoi hata fungu la 10, maana uhustle. Maana utaenda kuchukua mkopo kuleta kutoa fungu. Lakini yule mtu ambaye ana hustle lazima anapata at least maana ukihustle inamaanisha utapata kafaida. Si ndio? Lakini ukikaa, ndio unaona hata kwenye kanisa wazee wanakaa wanakasirika sana. Huwa hawana furaha. Lakini wapigie wazee makofi. Bwana, tujitahidi, tujitahidi. Hii kazi ya Mungu inahitaji watu ambao wanajituma kwa shughuli. Sisemi wote, lakini ninajua mnafanya kazi nzuri, lakini inabidi tufanye zaidi ya hapo. Haleluya. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. So nikimalizia, inasema kwa kizungu hapa, God is not looking for ability but availability. Mungu hakuji kwa kutafuta uwezo. Sio kwamba ni uwezo, lakini mtu ambaye anapatikana. Haleluya. Haji kuangalia jinsi ambavyo una uwezo, haji kuangalia jinsi ambavyo umetajirika, haji kuangalia jinsi ambavyo una kazi, haji kuangalia jinsi wewe ni mnene ama mrefu ama mfupi. Yeye anatafuta mtu ambaye ako available. Anatafuta mtu ambaye anapatikana. Haleluya. Huyo ndio Mungu anatafuta. Hatafuti hekima ya ulimwengu huu, hatafuti maarifa ya ulimwengu huu, lakini anatafuta mtu ambaye ana hekima ya kimungu na anapatikana. Huyu ndio Mungu atatumia, ataongea pamoja naye. Mungu alitumia watu ambao walikuwa wanyonge. Alitumia hata yeye mwenyewe alikuwa ni mwanapunda, alitumika. So Mungu anatumia watu kama hao, hata watu ambao wameinuliwa sana. Ukiona kwenye huduma hii ni watu ambao walimetoka kwenye mazingira ya tu ya chini. Mungu anawainua watu kama hao, maana hao watu hupatikana. Watu ambao unajua, watu ambao mara nyingi wana uwezo hawapatikani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye anaangalia tu moyo ambao umebondeka mbele yake, mtu ambaye anapatikana. Wakisema kwenye ushirika, huyu mtu anapatikana, anakimbia. Wakisema tunaenda sehemu fulani, tunapatikana kwa wakati ambao unafaa. Mungu hutumia watu kama hayo. Lakini wakati mwingine tunakaa tunalalamika, au ni Mungu anisaidii, Mungu anione, ABCD hanga gentoke, tunaendelea kulalamika, tunaendelea kunungunika mbele za Bwana. Mungu hapendi tabia kama hiyo. Tupatikane na tumtumikie Mungu na tumfanyie Mungu. Haleluya. So anataka mtu ambaye anapatikana kila wakati anapohitajika. So ni vizuri tuchechee karama zetu na tuondoe uoga ambaye shetani wakati mwingine ameweka ndani yetu, ili tuweze kufanya kazi na kuchochea gharama ambayo Bwana ameweka. Tusimame kwa miguu yetu.